Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Joshua Jackson. Naenda kusoma Zaburi 23. Nayo nasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika maisha majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia zake, kwa jina lake. Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana yeye yu pamoja nami. Gongo lake fimbo yake mfariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zako zanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen. Nitaenda kusoma Zaburi 121. Nayo inasema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifahamu na nchi. Asiwache mguu wako asogezwe, asinziaye akulindaye. Naam, hata sinzia hata lala usingizi. Yeye ndiye mlinzi wa Israeli. Bwana ndio uvuli wako, Bwana ndio uvuli wako mkono wako wa kuume. Jua haitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda mabaya yote, atakulinda nafsi yako, atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Amen. Nitaenda kusoma Zaburi 149, nayo imeandikwa, haleluya, mwimbeni Bwana wimbo mpya, sifa zake katika kusanyiko la watauwa. Israeli afurahi yale wafanya, wana wa Sayuni wamshangilie mfalme wao, kwa kulisifu jina lake, kwa kucheza kwa matairi na kinubi mwimbie, kwa kuwa Bwana wadhia watao, wapamba wapole kwa wokovu, na watawao shingo ya utukufu. Waimbe kwa sauti kuu vitandani mwao, na sifa kuu za Bwana ziwe vinywani mwao, na upanga mkali kuwili mikononi mwao, ili kufanya visasi juu ya mataifa na adhabu juu ya kabila, na kufanya adhabu juu kufanya sasa juu ya mataifa na adhabu juu ya kabila zao. Afunga falme kwa minyororo na kwa pingu za chuma, afanye kwa kwao. Hii ndio heshima watawa wote. Haleluya.